Sasa niende kwenye jambo ambalo kwa kweli limetukusanyisha hapa leo, swala la daraja letu hapo lililoua watu watano mwaka 2019. Sasa hapa nyinyi mnafahamu nilishakuja mara nyingi kulia, tulishalia wale watu wetu tuliopoteza. Tukaanza kufuatilia hilo daraja, tukatengewa fedha mwaka wa fedha 2020 2021 tukatengewa fedha milioni 800. Nilipoambiwa mimi ndugu yenu jamani, mimi sio mhandisi tena, udaktari wangu mimi ni wa kisomo, mtu asije akasema naomba panado. Kwa hiyo mimi sizijui panado jamani, mimi ni daktari wa kisomo, lakini pia mimi sio mhandisi, ila nikasema daraja hili liliua watu hapa, mkitujengea la milioni 800 tutaua tena watu. Kwa nini udongo ulioko hapa haufai daraja la pesa hiyo? Kwa hiyo ndugu wananchi, likachelewa lile daraja kujengwa na mpaka sasa hivi halijaanza kujengwa. Sasa ucheleweshaji huu wa ziada ndio umenifanya nije kwenu leo. Sasa hapa wacha tumsikie mhandisi wetu ambaye yeye ni mhandisi, eti wewe si ni mhandisi? Yeye ni mhandisi, atueleze mipango ya hili daraja, kwa sababu kama kusubiri tumeshasubiri, kama kuchoka tushachoka, tunataka daraja. Sasa aje aseme hapa maneno, kwa sababu waziri alishakuja hapa, baadhi yenu mlimsikia na mlimuona. Sasa nataka nimsikie yeye afu ndo nizungumze, kwa sababu nikishazungumza mimi tena kuhusu hilo anaweza akapata wakati mgumu. Sogea kwa hapa, wananchi wao wanakuona kabisa.
Kutokana na taratibu za manunuzi, Kutokana na taratibu za manunuzi tulisogeza, tulitumia ile njia fupi ya kufanya manunuzi. Kwa hiyo tulitangaza kwenye mtandao, wazabuni waliojitokeza ni 4. Tunafanya tathmini ya wale walioomba ili kuanzia tarehe 15 kazi ianze. Fedha tumeshazipokea bilioni 1.3 kwenye akaunti tarehe 22 mwezi wa pili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na kuahidi tutalisimamia kwa sababu hizi zingine ni taratibu tu za matumizi ya fedha. Mheshimiwa, ni hayo.
Sasa mhandisi, unisikie vizuri, kwa sababu mimi ndio hapa kuna madiwani ambao wanatusaidia kazi huku, kwa maana ya watakuwa wanapita pita hapo, mimi hata nisipopita wao wanapita pita kila siku na hawa wananchi. Lakini sisi wananchi wa Tembela, Mwasanga na Mwakibete tumeshachoka kusubiri. Na waziri alikuja hapa nadhani tarehe 14 akatoa maagizo kwamba ujenzi uanze tarehe 1, atumiwe picha na video kuonyesha kwamba mkandarasi yuko site. Sasa tangu yeye aje mpaka ufike mwisho wa mwezi wa pili ni wiki 2, na leo ni tarehe 4. Kwa hiyo ni wiki 2 na siku 4. Sasa tumeshasubiri miaka mingi, na hizi wiki si nyingi sana kwetu sisi, kwa watu tuliosubiri miaka mingi, lakini nataka kusema hivi, tumeshachoka kusubiri. Kwa sababu na mimi leo nimekuja nikitaraji na nimepita njia hiyo hiyo, si mnaona nimevaa mabuti? Nimepita njia hiyo hiyo nikitaraji kumkuta mkandarasi wapi? Site. Sijakuta mkandarasi site wala sijamkuta mtu yeyote. Nimepita kama ambavyo tunapita wananchi wote huko. Sasa ndugu yangu, hii tarehe 15 uliyotaja, kwanza ni vile umeitaja na wewe ni mtaalamu, inabidi tukusikilize. Lakini hiyo tarehe 15 ikipita, tarehe 15 uliyoitaja mwezi wa 3 ikipita, kabla ninyi hamjaonekana hapo, huu unaoita mchakato, wakati waziri anatoa maelekezo kwamba ujenzi uanze tarehe 1, alipaswa aambiwe yeye kwamba tarehe 1 haiwezekani. Ukituambia sisi wananchi leo kwamba tarehe 1 haikuwezekana, ni utaratibu wa manunuzi, unataraji sisi kweli tukuelewe? Hatuwezi sisi kukuelewa, kwa sababu waziri alipokupa maelekezo ulikaa kimya na ukaona inawezekana. Kwa sababu kama utaratibu utakuwa hivyo, manake haya maelekezo hayasaidii jambo lolote. Hata mimi hapa leo nikisema tarehe 15 kama hayupo mtu halafu, maana ndo swali hilo, halafu Sasa wewe shika kisemeo, tarehe 15 kama mkandarasi hatakuwa site, nini kitatokea?
Mheshimiwa Spika, hao wakandarasi wameomba na uwezo ukampa kazi bila kuzingatia vigezo, utaingia kwenye matatizo ambayo hayatatufaa. Ila naahidi katika hao wanne watapatikana ambao wanakidhi vigezo, tutafanya kazi. Ndio neno langu, kwa sababu hatuwezi kusema tu tumpe yoyote bila kufanya taratibu.
Neno yoyote ni wewe umeongeza. Alipotoa siku ya mwisho Mheshimiwa Waziri alipokuja, ulitakiwa wewe pale ndio uongee na yeye, maana yeye ndio mwenye sekta huko. Mimi sihusiki huko. Mimi ni mwakilishi wa wananchi na nataka daraja lijengwe.
Nimelipokea mheshimiwa.
Kwa hiyo nyinyi huko mnaohusika ndio mlitakiwa muongee haya, sisi hapa tuletewe taarifa iliyo kamili. Na nataka kuamini waziri kabla hajafika hapa mlishazungumza. Kwa nini yeye hamkumwambia kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 haiwezekani? Kwa sababu tunatafuta mkandarasi. Saa hizi umesema wako wakandarasi wanne wameomba. Na hao wanne kwanza umesema unaamini katika hao wanne utapata mwenye vigezo. Alafu baadaye unasema hatutaweza kumpa yeyote hata kama hana vigezo. Maana yake nini? Maana yake ndani ya hizi, maana leo ni tarehe 4.
Ndio.
Tarehe 15 bado siku 10 ndio ifike 15.
Ndio.
Maana yake hao wanne walioomba ukiangalia ukakuta hawana, wana vigezo au hawana, ama chochote kitakachotokea, we utakuja hapa utueleze, jamani, wale wanne nilivyoona wote hawana vigezo, kwa hiyo ujenzi haujaanza.
Tutaangalia vinginevyo ili tuanze kazi mara moja. Tutaangalia vinginevyo ili kazi tuanze.
Mimi hayo ya mtaangalia vinginevyo, mimi hayanihusu. Mimi kama mwakilishi wa wananchi nataka daraja.
Sawa mheshimiwa.
Basi.
Sawa mheshimiwa.
Sasa hayo mengine nyinyi mkayamalize. Mtamleta mkandarasi kutoka wapi mimi sijui. Mkandarasi atakuwa kati ya hao wanne mimi sijui. Mnachotaka daraja, na wewe umesema hapa tarehe 15 daraja litaanza kujengwa.
Ndio.
Swali langu lilikuwa dogo tu, lisipoanza kujengwa tarehe 15 itakuwaje? Sema we mwenyewe. Maana hapa kama sikuja mimi tarehe 15 watakuja madiwani, na mimi taarifa nitaipata. Kama sikuja mwenyewe tarehe 15 hao madiwani watakuwepo pale. Sema we mwenyewe.
Mheshimiwa, sitegemei kuenda huko upande wa pili wa kusema tarehe 15 tutashindwa kujenga daraja. Mimi naamini tarehe 15 tunaanza kufanya kazi.
Haya, ndugu wananchi, mmesikia mjasikia? Waheshimiwa madiwani, mmesikia mjasikia? Tarehe 15 asubuhi, mapema mapema, taarifa, mkandarasi yupo site au hayupo site. Kuanzia hapo hatua, kwa sababu ukitoa maagizo ambayo hayana hatua ndo yanayotuleta mpaka hapa saizi tuko juani na majibu hatuna, na daraja alianza kujenga. Kwa hiyo tarehe 15 naombeni taarifa, ili baada ya taarifa kifuatacho, au sio? Hapo tumeelewana vizuri. Tembela Mwasanga oye! Mwakibete oye! Kwa mimi nikushukuru sana mhandisi wetu ambaye umetuambia tarehe 15 sisi wananchi wote unaotuona hapa tutakuwa pale. Sasa kama peke yako ndo utakuwa haupo pale, utakuwa mtihani. Utakuwa mtihani. Si ndio jamani? Asanteni kwa kunisikiliza.